Katavi ambapo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema serikali itawachukulia hatua za kisheria watumishi wa afya wasiotoa huduma za kuridhisha na wenye kashfa za kutokuwa na maadili ya kazi. Waziri Ummy ametoa agizo hilo mkoani Katavi mara baada ya kuzindua zoezi la upimaji magonjwa yasiyoambukiza. Mwandishi wetu Adolf Mbata anaripoti.
Akizungumza na wakazi wa manispaa ya Mpanda pamoja na wananchi waliotoka wilaya ya Mlele na Tanganyika katika uzinduzi huo, Waziri Ummy amesema serikali imejipanga katika kuhakikisha inaboresha huduma ya afya na kuondoa malalamiko ya ukosefu wa dawa.
Pale ambapo muuguzi amekujibu vibaya, daktari amekujibu vibaya, mkunga hajakufanyia vizuri, tumwambie muuguzi Ummy Mwalimu, badala ya kusema wauguzi wa hospitali ya Mpanda ni wabaya. Hapana, wengi ni wazuri. Tumtajie jina na sisi tutamchukulia hatua na tutamwambia atupishe. Wapo watu wengi tu ambao wanataka kufanya kazi katika hospitali za serikali.
Pia amegusia upimaji wa mara kwa mara wa saratani ya matiti na tezi dume.
Lakini inaweza ikawa kwa sababu wanaume wengi mnaogopa kupima saratani ya tezi dume, na mimi nitoe wito kwa wanaume mpime, kwa sababu pia sio kila kipimo ambacho kinatembea mitandaoni. Kipo kipimo cha kupima saratani ya tezi dume ambapo unapima kwa kutoa damu, na sio vile mnavyofikiria mambo, kile kipimo ambacho watu wanakiogopa. Hicho sipo, tunacho kipimo rafiki.
Naye mbunge wa viti maalum Anna Lupembe pamoja na mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Rafael Muhuga wamesema mikoa ya pembezoni imekuwa na changamoto nyingi za afya.
Mimi niliona niongeze, niliwaambia madaktari, ninaomba na tezi dume tupanue wigo, tusiwaangalie wakina mama tu kila siku. Nikamwambia basi na wakina baba nao waangaliwe tezi dume na wenyewe kuwa na matatizo ya matiti. Vile vile naomba niwapongeze sana vinywa vya meno. Nilijua Mheshimiwa Waziri, huku kwetu hatuna madaktari wa meno, tuna daktari mmoja.
Wote ni mashahidi, bila maamuzi yao tusingeweza kupata huduma wananchi wengi kama navyoona hapa. Kwa hiyo tunakushukuru sana na tunaomba moyo huu uendelee.
Daktari Frank ni mkurugenzi wa kituo cha magonjwa sugu CCP pamoja na Daktari Crispin Kahesa wa Ocean Road wanazungumzia jinsi zoezi hilo linavyoendeshwa.
Ulemavu mwingi, yani kukatwa miguu, kumesababishwa na vidonda ambavyo haviponi, lakini sababu kubwa ni kisukari. Ndio maana tuna gari kwa ajili ya kuchunguza pia miguu kwa wagonjwa wale tunaowagundua na kisukari na kuwapa elimu ya kuzuia. Lakini pia tuna huduma ya meno ndani ya hili gari ambayo pia tunachunguza meno na kuangalia kama kuna hitilafu na matatizo yote. Kwa hiyo gari linakuwa ni msaada mkubwa hata kama hamna umeme, mko vijijini, kuna shida kubwa sana.
Hadi jana tuliweza pima kina mama 113, kati yao 9% walikuwa tuligundua wana matatizo, dalili ya awali ya saratani kwenye shingo ya kizazi ambao ni 8, ambao tumepanga utaratibu wa kuwafanyia tiba na tiba tutatoa hapa hapa.
8. Pamoja na cryotherapy.
Tuna cryotherapy, tuna cold coagulation, kwa hiyo huduma yote itapatikana.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.